Ninaomba sasa uliunde kusanyiko hili kuwa mahafali ya kwanza ya mafunzo ya uongozi ili kwa kanda ya Ziwa Victoria.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG, ninaliunda kusanyiko hili kuwa mahafali ya kwanza ya mafunzo ya uongozi ili kwa kanda ya Ziwa Victoria.
Kwa itifaki iliyopo sasa, zoezi linalofuata ni kutunukiwa vyeti kwa wahitimu wote wa mafunzo haya ya uongozi ya kwanza kwa mwaka 2023 kwa kanda ya Ziwa. Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya uongozi ili kwa kanda ya Ziwa Victoria. Naomba niwahudhurishe mbele yako ili uweze kuwatunuku vyeti vyao.
Kama makamu askofu mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, ninawatunuku cheti cha mafunzo ya uongozi yaani ili kwa kanda ya Ziwa Victoria wale wote ambao wamehudhuria mafunzo haya kwa ukamilifu.
Kaskazini.
Mwakilishi wa Mwanza Kusini, mwakilishi wa Mwanza Magharibi, mwakilishi wa Mwanza Kaskazini, Simiyu Kaskazini, mwakilishi wa Simiyu.
Sasa hawa ambao tunawaita tunawataka waje wenyewe kwa sababu ni wachache. Muhusika mwenyewe aje hapa mara moja kwa sababu ni wachache, wametoka nje ya kanda hii.
Kutoka Tabora Kaskazini anaitwa Ezekiel Joseph More. Kutoka Simiyu Kusini ajiandae Boniface Sila, Simiyu Kusini. Kutoka Arusha Kati ajiandae Martin Raphael Munish. Matayo Martin More. Manyara Magharibi, Rose Melchiori Mao. Singida Kati, Singida Kati, Bernardo Benedicto Adiano. Singida Kati, Simon Hamisi Dule. Singida Kati, Simon Hamisi Dule. Singida Kati, Didas Joseph Mushi. Didas Joseph Mushi. Singida Kati, Amani Mohamed. Singida Kati, Ruben Yese. Ruben Yese. Singida Kaskazini, Gideon Gideon. Gideon Gideon. Singida Kati, Kisowaja Samuel. Kisowaja Samuel. Singida Kati, Kisowaja Samuel. Arusha Kati, Martin Rafael Munish. Martin Rafael Munish, Arusha Kati. Naomba mwakilishi wa Mwanza Magharibi aliyechukua hapo, mwakilishi wa Mwanza Magharibi aje hapa. Mwanza Magharibi aliyekaa.
Amen. Hebu wote tumshukuru Mungu kwa makofi ya vigelegele sana. Tumeutumia utaratibu huu baada ya kuona tuko wengi sana, tungekesha. Sasa ndugu mgeni rasmi, nakushukuru ulivunje kusanyiko hili la mahafali ya kwanza ya mafunzo ya uongozi, yaani ili Kwa kanda ya Ziwa Victoria.
Iliyokabidhiwa kama makamu wa askofu mkuu wa Kanisa Zuri la Tanzania Assemblies of God, natangaza sasa kuwa kusanyiko la mahafali ya kwanza ya mafunzo ya uongozi ili kwa kanda ya Ziwa Victoria limevunjwa rasmi.
Amen. Amen. Ninaomba meza kuu tukae wakati huku tukisimama na kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kupiga makofi mengi sana ya shukrani kwa Mungu. Asante sana. Amen. Tukae. Inatosha. Mchungaji Magnus Mwite na mama ndugu mkuu mwaziri mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God, mwenyekiti wetu wa kanda, wawezeshaji wote, maaskofu na wajumbe wote waliokusanyika hapa. Sasa ninawasalimu tena kwa jina hai la Bwana Yesu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kufika na kwa kuitikia wito wetu kukusanyika kwa wingi namna hii. Kama katibu wa kanda nimejisikia vizuri. Tumetuma jumbe zetu, tumehamasisha, lakini tumeelewa jambo moja kwamba huu ni wakati wa Bwana wa kanda ya Ziwa kwa ajili ya uamsho. Tumekuwa na mazungumzo na mwenyekiti wangu wa kanda, nimesikiliza somo lake kulifundisha kukasimu madaraka. Baba huyu anafanya kwa vitendo, ndiye ambaye alikuweko huku ndani, lakini unakuta kuna vitu vinaendelea. Ni Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hali yoyote umeikuta haikukaa vizuri, Mungu ni Ebeneza, ametuwezesha hata sasa. Mimi pamoja na timu ya maandalizi tunawashukuru kwa uvumilivu wenu. Tunawakaribisha tena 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 kumtumikia Mungu kwa ajili ya kujiunga na masomo kwenye chuo chetu cha kanda ya Ziwa. Tunafungua tarehe 24 mwezi huu, yaani Jumatatu, tutaanza masomo yetu hapa. Kama utaona sio vyema kurudi nyumbani uendelee na mafunzo, karibu sana. Tutakuhifadhi mpaka wakati huo. Ninaahidi utakula, utakunywa mpaka watakapofika wale ambao wanarudi kwa ajili ya kuanza masomo. Lakini pia ada zetu ni nafuu sana na utalipa kidogo kidogo. Kwa wote ambao wanahitaji fomu zinapatikana pale ofisini kwetu, ni wakaribishe sana. Nasema ada zetu ni nafuu na tunalipa kidogo kidogo, nina maana hii. Tuliamua kurahisisha ulipaji wa ada. Kwa muhula mwanafunzi wa TAG analipa shilingi 200,000, majuma 10 anakaa chuoni. Kwa siku anatumia shilingi 2,587. Basi hapo kila kitu, amelala, amekula na amefundishwa na kila kitu kinatimilika. Kwa hiyo na mlinzi kalipwa, mpishi kalipwa, walimu wamelipwa kwenye hiyo shilingi 2,000. Jamani, si bure hii? Ni bure kabisa. Lakini pia pamoja na kwamba ni 200,000, tumekaa na kamati yangu ya utawala tukasema ili kanda ya Ziwa watumishi wawe wengi kadri Mungu anavyotaka, tutengeneze utaratibu rahisi na rafiki kwa watu kulipa ada. Wewe utakuwepo hapa masomoni, wale watu wa kanisani kwako wahakikishe kila juma wanaweka shilingi 20,000 kwenye akaunti yetu. Hilo tu. Kila juma wanalipa 20,000, kila juma 20,000 kwa yule wa 200,000. Lakini kwa wale ambao kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God linawalipia ada kwa ufadhili nusu ada yao, yani 100,000, yeye atatakiwa kila wiki aingize kwenye akaunti ya chuo shilingi 10,000 tu.
Ili asishindwe mtu yeyote kusoma. Kwa hiyo niwakaribishe tena wadau wote wa elimu, tafadhali popote ulipo nifikishieni ujumbe huu, tunawakaribisha. Bado tuna nafasi kubwa sana ya kutosha, na tunaamini pamoja na Bwana kanda ya Ziwa itafurika zaidi ya hii. Natamani siku nyingine tutakapoita mkutano wa wachungaji kanda ya Ziwa uwe zaidi ya huu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kazi kwa ajili yako, usihofu, chakula kipo na malazi yapo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa nichukue nafasi hii nirudishe tena.